Washikadau katika sekta ya uchukuzi wamepinga hatua ya Waziri wa Uchukuzi James Macharia ya kutenga njia maalum kwenye barabara kuu ya Thika.
Wadau hao wanadai kuwa ni hatua itakayohatarisha maisha ya abiria, kwani haina vituo vya kuabiri na kushukisha abiria.
Ni msongamano ambao umesababishwa na shughuli zinazoendelea kwenye barabara hii ya Thika kwa minajili ya kutafuta suluhu ya tatizo la msongamano wa magari jijini. Shughuli iliyoanza hapo jana baada ya waziri wa uchukuzi James Macharia kuidokezea kamati ya uchukuzi katika seneti kuwa ni mpango wa serikali kuzindua mfumo wa barabara zitakazotumia mabasi ya mwendo wa kasi, mabasi yenye uwezo wa kubeba abiria wengi. Huku Kenya ikionekana kuvuta mkia kwenye mradi huu ambao ushang'oa nanga katika nchi nyingi barani Afrika, kwa mfano Tanzania, Senegal na Afrika Kusini. Washikadau katika sekta hii wanasema kuwa ni jambo ambalo limeharakishwa.
Lakini njia ambaye wanaanza hiyo kazi ndio tunasema haifai na haitaweza, kwa sababu kama vile wamefunga Thika Lane, Thika Road, ile barabara wamechukua ya Thika Road ni ya express. Hiyo kumaanisha hiyo gari itakuwa na stage mbili peke yake, Thika na Nairobi.
Utakuta tu hata matatu zinatumia red lane, not unless maaskari wapangwe kwa Thika Road. Thika Road is very crazy.
Kadhalika ni mradi unaohitaji miundo msingi itakayofaa. Mfumo huu ambao umefaulu jijini Dar es Salaam umepigiwa mfano wa kuigwa hapa nchini, kwani ni mradi ambao umefanikiwa na kupunguza msongamano mjini humo.
Na pia washikadau wale ambao tunawakilisha, hata ingawaje pia sisi tumo kama wenye magari, pia nao waitwe mkutano, waambiwe hii BRT itakuwa nikifanya kazi hivi na hivi na hivi, na sisi wajibu wetu itakuwa ni tuchangie hivi na hivi na hivi.
Serikali inalenga barabara kuu sita jijini katika mradi huu, ikianza na barabara ya Thika. Mabasi ya huduma kwa vijana yaliyozinduliwa kusaidia msimu huu wa mvua kwa sasa yatahudumu kwenye njia hizo maalum kwenye barabara ya Thika, huku serikali ikipania kununua mabasi zaidi ili kupambana na kero hili. Msongamano wa magari jijini Nairobi ni kitendawili ambacho hakijaweza kuteguliwa, na swali ni iwapo juhudi hizi za serikali zitafua dafu. Steve Shitera, Nipashe Wikendi, Nairobi.